Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Kajala mwana wa Masanja. Kajala bana amekuja kufunguka. Watu wengi tulikuwa tunajua labda Harmonize ndo amemwacha Kajala, kumbe Kajala ndio amemwacha Harmonize. Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee ni video ambayo Kajala Masanja anazungumza kuhusiana na penzi lake hili la zamani. Amekuja na kutoa fursa kwa Harmonize kama alimfumania au kama Kajala Masanja alimcheat, basi Harmonize ajitokeze hadharani na afunguke, bana Kajala mimi nilimfumania, au Kajala mimi alinichiti ndio maana tuliachana, na kumbe sio kweli. Moja ya ujumbe ambao ameuzungumza Kajala Masanja kwenye moja ya video hii hapa ambayo nimependa nikusogezee ni hii hapa.
Na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Subiri basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachini.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia.
Kajala na vipi kuhusu kupiga?
Nini?
Kumpiga.
Ah, jamani.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imekuwa na maswali mengi, imejibu maswali mengi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza huenda Harmonize ndo alimwacha Kajala Masanja, kumbe la hasha, Kajala Masanja ndo alimwacha Harmonize. Lakini Juma Lokole amekuja akatia neno akasema kwamba Kijeba akishavuta ugodho wake, Kijeba akishavuta ugodho wake anataka tu kuchafua watu. Unaambiwa Harmonize akishavuta huo ugodho wake anataka tu kuchafua watu. Haya, nyie wafuasi wa Kijeba mmesikia, yeye ndo kaachwa yeye ndo kaachwa na uhuni wake wa kumtia mimba Malaika. Unaambiwa Harmonize ndo ameachwa na uhuni wake wote ule wa kumtia mimba Malaika. Mafuasi mashabiki wa Harmonize, nadhani mmesikia ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada na yeye kuitazama video hiyo ambayo Kajala Masanja anazungumza, anafunguka kuhusiana na kile kinachoendelea yeye na Harmonize. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuiposti video hiyo na kuandika moja ya caption ambayo tumetoka kuinukuu hapo. Jamani, hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, na wewe kama mwanafamilia andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Kajala saizi anapaswa akiulizwa kuhusu Harmonize aseme no comment au sitaki kuzungumza. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukweli wote anaujua Kajala, ndio maana anajichekesha chekesha tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba tumchangieni hela tumnunulie Harmonize Kaivanti, tumchangieni hela tumnunulie Harmonize Kaivanti. Sipati picha barua la leo huko Insta story. Harmonize barua lake leo, mdau huyu hapati picha huko Insta story. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa kama jibu ni huwezi kumzungumzia binadamu, huwezi kumzungumzia binadamu, kuongea si ungekataa tu ukakaa kimya. Lakini huyu akaja akasema kwamba mara mseme mlienda kwa ajili ya kulipiza kisasi, mara nyie ndo mmemwacha, akaweka emoji za kucheka, mnahangaika da. Lakini huyu akasema kwamba da ejigo leo ndo nimegundua K ana sura ya kiutu uzima kabisa. Yani leo ndo amemgundua Kajala Masanja ni kwamba ana sura Ana sura ya kiutu uzima. Swala la kumpiga Harmonize jamani, kuna mambo kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe si ulisema hana uwezo wa kumtia mimba mwanamke, kulikoni tena Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, tunajua una wivu, bado nataka dodi la Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba make kwanza nicheke, hasa mwanamke kama huyu anakuwa John Cena, si kwa Konde. Akaweka emoji za kucheka. Sema Konde naye asipoongelewa anaona kama ashakuwa shoga, lazima tu afukue hata makaburi ili tu aongelewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma mtateseka sana, Makonde Yolo kafika tu na interview mmefanya, wacheni masiala nyie. Baada ya Harmonize kutangaza kwamba ameingia penzini tena na mrembo Yolo, ma interview yamekuwa ni mengi kinoma noma. Kila mmoja ameendelea kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote haya hawa wawili bado wanapendana, sema ndo hivyo tu, wanasikiliza wa pembeni. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo ulitamani mimba utiwe wewe ka umenishinda tabia. Naambiwa Juma Lokole alitamani mimba labda awe nayo yeye, amemshinda tabia. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.